Na mtazamaji, wawekezaji katika sekta ya matatu wamejitokeza kukemea vikali kuteketezwa kwa matatu baada ya ajali. Wawekezaji hao wamesisitiza kuwa hakuna anayekusudia kufanya ajali, hivyo kusababishia wenye magari hasara kubwa. Vilevile wamekashifu ukimya wa Wizara ya Usalama na idara ya polisi kuhusiana na uhalifu ambao umeshuhudiwa majuzi. Afisa wa DCI alidaiwa kuwaua wanabodaboda wawili na gari lake kuteketezwa baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani. Kadhalika ni kwamba basi la kampuni ya Super Metro liliteketezwa wiki moja iliyopita.
Accidents are, however tragic, must never be met with mob justice. Kenya is a country governed by laws and established institutions to deal with such cases. Resorting to arson and violence is anarchy, and it cannot and will not be tolerated.
These vehicles that are being set ablaze are not only machines. These are drivers of the economy of this country. These are vehicles that investors have gotten them through a lot of sweat.